Halo.
Nani, subiri kidogo. Naam.
Nimesikia umeniambia halo.
Hapana, kwa kweli nilikuwa naongea na simu hii.
Aha bana, sisi ni Mpimbwe Pure Drinking Water. Ni wauzaji wa dengu ndani na nje ya mkoa.
Samani umesema? Hiyo nje kweli naiona, lakini ndugu yangu Mpimbwe,
Kwanza tungepata hata kasalamu. Sisi wa Jamaika tuwasalimiana uliwesweja.
mimi sasa sio Mjamaika, mimi ni Mpare ndugu yangu.
Ah, unajua Jamaika imetawala sana hii nchi. Hasa kipande cha Arusha pale walikuwepo sana wa Jamaika.
Hii nchi
Kama walikuja kama mishonari. Wakaona kuendeleza injili imewashinda ya Yohana, wakaendeleza mambo yetu yale.
Nani hao watu wanaitwa ni mwadarati.
Au astakafirulai.
Ah, hiyo sasa kuna kosea.
Astakafirulai inaitwa kwa jina lingine.
Sawa ndugu yangu.
Kwa karibu Mpimbwe Drinking Water ili kwamba uweze kujipatia dengu ni nzuri.
Sasa samani, Mpimbwe drinking water. Mpimbwe drinking water ujamaa. Na nani tunaongea ndugu yangu? Mpimbwe drinking water na hii bagi ya dengu vinaendanaje baba?
Bwana, hii bagi ya dengu ni nzuri, hata ukiishika unaona haimong'onyoki. Kwa hiyo unaweza ukakaa nayo hata ndani kwa friji ukajisahau.
Basi ngoja mimi naona maelezo yako ni mengi.
Kwa hiyo inakuuzia hii, unaona haimong'onyoki, unaona ehe, labda ungeonja pia.
Ngoja nimalizane na huyu. Sawa, ngoja nimalizane na huyu kwa sababu namuelekeza. Subiri basi kwanza ndugu yangu.
Sawa basi, hamna shida.
Ni samani bwana, nilikuwa na mtu wanaitwa Mpimbwe drinking water. Sasa nilikuwa nasema hivi kwamba nani kuhusu nani hawa nani Vara wamepatikana sasa hivi hata Mbeya hapo wapo baba.
Ila ujue hapa tuko da, hii hapa Dar es Salaam. Ah, inaitwa kwenye simu,
Mbeya wapo, Dodoma wapo, ukanda ule wote wa nani wa Ziwa Victoria pia wapo.
ila sio sisi.
Waambie ni wenyewe tu kama gari nani kioo cha gari kina kreki, taa zionekani.
Sijui ungepata kidogo ukashushia.
Samani, sawa. Sawa, nitashusha na maongezi ndugu yangu.
Ah, okay, samani laki kama nakukwaza kwa namna moja ama nyingine, utanisamehe.
Sawa, sawa, sawa. Kwa hiyo
Sisi ni wanaume wote. Ah, okay, sawa.
au waambie tu watembelee peji zao, ukurasa wao wa nani wa Instagram, waandike tu Vara_tz.
Kama nakukwaza
Wana vitu vingi.
mwambie kama ni mpenzi wa dengu, mwambie, lakini pia kama ni wapenzi labda wa dengu pia.
Samani, mimi nitakurudia tu.
Okay, sawa.
Watembelee, andika Vara_tz wataona shughuli. Ndio wanazozifanya hao mabwana.
Ungepata kidogo
Sasa nasubiri. Sasa hivi hata mafunzo pia wanatoa kwa vijana ambao hawana shughuli yoyote, wanatoa mafunzo sawa.
basi naomba nikuache.
Wanatoa mafunzo.
Lakini ungepata hata kidogo ili hata unitangaze vizuri.
Ndugu yangu, naomba nisikilize sawa.
Okay. Basi samani kama nakukwaza, nisamehe kama kwa namna nakukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Huyu ngoja unikwazi, nisikilize. Unikwazi, lakini naomba nisikilize.
Okay, sawa.
Huyu mimi namwelekeza vitu vya muhimu. Ndio maana nimesema wacha nimalizane na huyu, nitakuja na hizi dengu zao.
Aha, mambo
Kwanza unazishika kichafu chafu hivyo.
bwana, kuna uchafu gani? Ujue bakteria wanasema ndio inafahamu mwanaume anakuwa kidogo na nguvu na inaongeza yale mambo yetu.
Sasa sasa mambo ya hivyo na wewe uchafu siwezi kula ndugu yangu.
Okay, basi ungeendelea kidogo na simu, ila samani kama nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Sawa, sawa. Hujanikwaza.
Okay, sawa, iko sawa.
Sawa. Kwa hiyo wewe waone tu Vara kama huko hapo nani Mbeya, sogea hapo nani watafute hapo utaona location yao Mbeya Vara. Bwana we kioo kilikuwa nani sasa hivi basi kuna kubadilisha hata kioo. Kreki kidogo unaona Vara. Taa zioni unaona Vara.
Au sijui ningejilipa hapo kwenye draw, kama kuna hela nijilipe kabisa nikuachie mzigo.
Sawa.
Sawa?
My lord, I
Okay, sawa.
Hebu nani ndugu yangu, mbona sikuelewi samani?
wonder.
Yaani nilikuwa nataka nijilipe.
Ngoja nani ninakupigia? Naam.
Yaani nilikuwa umesema bila samani, umesema sijui sawa nijilipe.
I wonder.
Mimi nazungumza na huyu namwambia sawa waone Vara. Sawa. Wewe unasema ujilipe.
Sasa mbasi sijasikia habari, nimesikia kwamba dengu tamu sana.
Wapi? Sijaongea habari za dengu samani. Alafu mbona kama unajitoa kinani akili we mtu mzima?
Ovyo unaiweka saa ngapi?
Sawa ovyo mtu mzima ovyo unajitoa akili.
Ni sawa, mi sijui kikubwa familia yangu inaingiza mkono kinywani na neno lingine la mwili. Mimi niko okay.
Sasa sio kwa hizi dengu tu chafu samani.
Sasa niachie kama utojali, niachie.
Nishakuachia.
Niachie.
Samani basi.
Haya.
Nini? Nini bwana, hebu bwana tulia bwana ndugu yangu.
Nijilipe. Hivi unajua hii dengu ni nzuri?
Ujilipe nini? Kwenye upande gani?
Yaani inaongeza yale mambo yetu.
Sasa siri, sihitaji mambo yenu, sina familia, sina mke.
Aha, kuna mke.
Nitajiongezea nifanye nini?
Okay, basi nilipe hii. Ushaila nilipe.